Vile vile ilitokea siku moja amekamatwa kijana mmoja, kijana mdogo, kijana tu kiasi miaka 20 hivi kiasi, ameng'oa mashina mawili ya muhogo, ameng'oa katika shamba si lake, kang'oa. Akakamatwa kwa mwizi, akapelekwa kwa Diria, ndio area commissioner. Kwa huyu mwizi tumemkuta nang'oa mihogo shamba si lake na hivi na ghasia. Diria bwana alikuwa Diria ndo alipelekwa kwake. Diria akaamrisha waletwe watoto wa skuli, waende wakachukuliwa watoto wa skuli, wakaenda akaitwa watoto wa skuli chungu nzima akaletwa. Akasema huyu mtembezeni Wete yote na mhogo wake kichwani, na huku mnamwimbia mwizi na hivi, maana anataka kutia aibu, anataka kuonesha kama nchi hii kama haina chakula au haina kazi, maana anakuiba nini? Anakuiba katika wakati kama huu wa mapinduzi, hendi kufanya kazi. Basi mbebesheni hili shina la mhogo kichwani, mumtembeze Wete nzima hii. Watoto ndo watoto. Akabebesha shina la mihogo ile, wakawa tena wanamwimbia njiani, kama vile mfano wa mtoto kikojozi zamani anaimbiwa ile nani nyimbo za wakiimbwa mtoto anakoja kindumbwe ndumbwe charira, kindumbwe ndumbwe charira, mwenzetu kakojoa na nguo tazitia moto, akawa anaimbiwa hivyo, anaimbiwa majimbo maivu ya yote, namna ya kumsimanga, namna wakamtembeza mpaka walipokwisha wakamrejesha. Watu wakafikiri labda ndo basi ndo adabu yake akapewa. Ala, akaambia sasa kama wewe una njaa basi ule muhogo wote bila kumenya hata maganda, ule wote hapa mbele. Watu wamezunguka hivi, naye kakaa Diria na mtizama. Kile kijana maskini aliona kama mchezo labda tu ule anatoa adabu, akaanza kutafuna muhogo. Atafuna huko acheka cheka, atafuna atafuna, hata mwisho naona da si mchezo, na kwenda akafika hadi akawa hawezi kuutafuna, hawezi kuumeza, kisha meza mengi mihogo na maganda yake, tabani, jasho linamtoka. Diria alipomuona vile asimuonee huruma kwamba huyu basi sasa hawezi tena, akaambia da, wewe si una njaa wewe, ndo maana kwa ibaya tena, mbona una ule? Akanyanyuka akawa anamsukuma, anampiga na mateke na mihogo, na ukakamata mhogo mwingine anamtia mdomoni, atafuna atafuna, hawezi kijana. Basi likwenda yule kijana mpaka mwisho akatapika, akatapika hivi akaanguka, akarembuka hasa. Diria akaamrisha mpelekeni, mpelekeni hospitali. Akapelekwa hospitali, daktari akamtizama, akaona bora amweke kwa uangalizi, asimwachie kwenda nyumbani, akamweka kwa uangalizi pale. Akakaa kasa siku mbili tatu, akamwona hajambo, akampa ruhusa aende kwao. Akaenda kwao, lakini ilikuwa kama ndio kishapata maradhi, kwani hali yake haikuwa nzuri. Kila wakati mara hivi mara hivi mara hivi. Inasemekana kwamba hakuchukua muda mrefu, maskini naye amekufa kwa hali. Haya ndio mambo namna na adhabu namna hizi watu wakiwapa binadamu wenzao. Diria siku moja ametoka Wete, imekuja Chake. Kwa nini? Kwa sababu siku ile alikuwa ataadhibiwa Bwana Nadhim. Bwana huyu Nadhim kazaliwa Maskati, huyu amekuja Unguja na akawa anafanya kazi Unguja katika secretariat. Alikuwa mtu mzima na heshima zake na adabu zake, na ameoa Unguja. Basi wakati wa mapinduzi alikuwa yeye kapelekwa Pemba, akakamatwa akatiwa kizuizini. Basi kwa makosa kusingiziwa tu, basi si kama kuna lolote lilifanya. Diria Mkewe alokuwa naye sasa, alomuoa huyu mkewe, ndio mkewe wa mwanzo Nadhim, kabla huyo alokuwa naye Pemba, ambaye huyo amekufa kabla, ni jamaa yake huyu bibi. Kwa hivyo yalikuwepo maingiliano baina ya Nadhim na Diria tangu zamani, kwa sababu mkewe alokufa mwanzo alikuwa jamaa yake mkewe huyu alokuwa naye sasa. Basi walikuwa nayo maingiliano. Akatoka akaenda mpaka nyumbani kwa yule bibi, akatoka Wete akaenda akamwambia, nakuja kuchukua tena kale katika mkutano, kuna mkutano marikiti huko Chake Chake. Akamwambia, mimi siendi katika mikutano, ndio nikafanye nini? Akamwambia, dada, twende, nitakurejesha, twende. Akamshikilia sana yule bibi, akawaza rohoni mwake, akaona lazima kuna jambo anataka nikaliona huyu. Akamfuata, ndo area commissioner anatisha, akamfuata. Akaenda katika mkutano, akakuta watu wengi marikiti, wanaume, wanawake, wadogo, wakubwa. Mara akaona katika waliokuwa akiletwa mumewe analetwa pale, Nadhim akaletwa pale, na wao wakubwa kila Diria wote wamekaa juu ya viti vyao, wanavuta sigareti, wanavuta pipe zao, na akaletwa Diria pale, nani akaletwa Nadhim, akaamrishwa alale pale. Akaletwa mtu ampige, akampiga barabara, akampiga kwa bakora barabara. Bibi yule Mwenyezi Mungu alimpa moyo kuweza kustahamili, asitoke hata chozi. Uchungu anaona ndani ya moyo wake, matumbo yanamkatika, lakini Mwenyezi Mungu alimpa moyo akaweza kustahamili, akastahamili mpaka mwisho. Na siku hiyo alipigwa watu wengi, alipigwa yeye huyo nani Nadhim, alipigwa Ahmed Suleiman Komba, alipigwa Muhammad Ali Mapozi, huyu alikuwa mtetezi wa jimbo la Ziwani Pemba upande wa Hizbu, alipigwa siku hiyo. Basi walipigwa watu wengi pale bure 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 bure. Na huyu Mapozi alipigwa na mwenyewe Okelo, alikuwepo Okelo, alimpiga. Mwisho Okelo anamwambia Mapozi, wewe Muhindi, imekuhusu nini kuja kugombania uchaguzi Zanzibar? Kwa nini uende ukasimamia Bombay huko ukatafuta yani Bombay wakachagua Wahindi wenzio? Okelo anamwambia Muhammad Ali Mapozi, alikuwa kazaliwa Unguja yeye, babake kazaliwa Unguja, babu yake kazaliwa Unguja, mama yake, bibi yake. Anaambiwa maneno hayo na Okelo, mtu aliotoka kwa Uganda. Uganda kazaliwa, kaja mtu mzima, hamji mtu yoyote, kaja kutafuta kibarua na lugha ya kwetu ya Kiswahili haijui, ovyo ovyo tu anani. Anamwambia mwananchi mzalendo, anamwambia maneno kama inaostajabisha zaidi na inaosikitisha kwamba wananchi kina Diria na wenzio wamekaa juu ya viti wanacheka maneno kama yale anayosema mgeni kumwambia mwananchi mwenzao, wanacheka kwa furaha, yanaona ndio raha ile kuambia, baada ya kusikitika wanacheka. Ilipokwisha na mkutano mshamalizika katika muda zao, Diria akamchukua yule bibi akamrudisha Madungu, ndio alikuwa akikaa, akamrejesha kwake, na yeye akashika njia akaenda zake Wete. Namna hii hali iliyofika hivi ndio hali iliyokuwepo katika nchi yetu. Watu wanaadhibiwa bure kwa mateso kama hayo ya kupigwa mbele za watu, mbele ya watoto wao, mbele ya wajukuu zao, wanapigwa bila kosa lolote. Sasa na haya ndio wameyafanya hao wanaoitwa wakuu wa mapinduzi, wameyafanya hayo takriban, unaweza kusema kila mmoja katika wao amefanya kiasi anachokifanya.